Ndugu yangu Ulega, maana hata kama nilikuwa na hamu ya kukushia shilingi sitoishika kwa heshima ya baba na mama yako tu, sio wewe. Umetuletea wazazi wako hapa kwa heshima yao, basi mimi sitoshika shilingi yako. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tumekuwa siku zote tukilia na barabara barabara, na wabunge wote humu wamekuwa mashahidi kwamba tukija maswali ya barabara, Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu vizuri sana, mpaka unadhani hata yeye mwenyewe kafanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naibu waziri huyu naye tumuombee. Juzi kaenda jimboni kanasa kwenye tope. Mimi nikianza kuiomba Bigwa Kisaki hapa kama naibu waziri hajapata barabara sipati ng'o. Amekuja hapa mwenyekiti wa kamati yao Bwana Kakoso, alichokisema kuhusu ile shilingi 100 kinaleta maana kubwa sana. Maana kama tunataka kujenga nchi lazima tukubali kuumia sehemu moja. Leo hii mimi nimeletewa bilioni 6 ipo jimboni pale, lakini haifanyi kazi kwa sababu kuna hela inahitajika. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukilia kuhusu Bigwa Kisaki miaka 6 kwa huruma ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipopita jimboni kwangu akamwelekeza waziri wa fedha, tukapata bilioni 6. Ninavyozungumza na wewe bilioni 6 hiyo Mheshimiwa Waziri, twende tukaiangalie, imekata miti na kujenga kibanda kimoja. Jamani, humu kuna wajenzi na kuna wainjinia. Bilioni 6 ya kukata miti kweli? Hawa wakandarasi ni wakutazamwa. Ukiwa hauna alafu mtu akakutia hasara, unakuwa hauna zaidi. Wabunge wengi humu wanalalama kwamba barabara zao zile zilizolipwa wakandarasi wengine hawaendi site, na kama hawaendi site wengine hela washapewa na site hawaendi. Sasa leo hii kuna mbunge mwenzetu, yeye ni naibu waziri, sheria na utaratibu wa serikali umemfunga mdomo, lakini sisi wote tumemuona amenasa kwenye matope. Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo sio siri. Kama yeye amenasa kwenye tope, maana yake serikali, maana yake hii wizara haina hela. Amekuja Kakoso, ameelezea mpango mzuri, ametoka mwenyekiti pale naye ameelezea mpango mzuri. Leo hii tutaacha kuishika shilingi ya Ulega kama mshahara ili baba na mama wapate posho ya mtoto wao, lakini tutakwenda kuzuia hii bajeti mpaka serikali. Leo tuna bahati, waziri mkuu yupo, mtafanya maamuzi yaliyonyooka hapa kwamba je, hii shilingi 100 ambayo tunasema kama ni kodi ya hiari, sio, iende kwenye hii wizara, tutapata 1.1 trillion, itagawiwa kwenye miundombinu vizuri. Tukishindwa kujipanga tutapangiwa. Mimi leo hii na barabara yangu ya Ubena Zomozi, Mheshimiwa Naibu Spika, tukirudi kwenye wakandarasi wazawa wako very active. Barabara ya Ubena Zomozi, Ulega ni shahidi, sio kama mmewapa pesa yote, lakini mkandarasi yuko site. Na kwa nini yuko site? Kwa sababu ana hofu kupoteza kazi na ana zile chembe za uzalendo. Tunapowapa wageni hawana uzalendo, basi kama alivyosema injinia aliyopita hapa, tutengeneze utaratibu wa kuwapa wazawa hizi barabara, watengeneze nusu nusu mpaka zimalizike. Mheshimiwa Naibu Spika, na jambo lingine nataka niongee kidogo na ndugu yangu Ulega. Tunajua wizara yako haina hela na tunakuonea huruma, na leo umetujia na jiwe la kuja na wazazi wako ili tukuonee huruma zaidi. Tumekuonea huruma. Sasa mimi ni mpangaji wako kwenye nyumba za TBA. Hizi nyumba zetu za TBA hapa Dodoma ni nyumba nzuri sana. Mnauza nyumba zingine zote, zile hamtuuzii. Tuuzieni basi na sisi zile.
Hakuna mtu asiyetaka kuzinunua zile. Kwanza zimechakaa, si mkituzinunua tutaziedit zitakuwa nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ndio watajiongezea pesa kwenye wizara yao. Leo hii jana amesema Mheshimiwa waziri wa utalii hapa kama Ulega naye anahusika na AFCON. AFCON, mimi nilipata bahati ya kutembea Dar es Salaam juzi, mjini hakuna taa, kuna kiza. Posta ile ukipita IFM kiza. Sisi kwetu Morogoro mjini Yanga adu, Waluguru wanasema kweupe. Hakuna AFCON huku. Arusha panawaka kidogo. Kama tunashindwa kujiandaa kwa ajili ya wageni, wageni hawapokelewi na Wizara ya Michezo tu, wageni pia Ulega ni zoezi lake. Kama Dar es Salaam haiwaki taa, huyo mgeni usiku si atakabwa? Unataka kumpa kazi ngumu ndugu yangu Katambi kwenye kuwalinda? Haiwezekani. Ndugu yangu Ulega, ni kuombe, sio kama una ndo una kabisa, una za kujenga barabara, ila kuweka taa unazo kaka. Weka taa kwenye miji, fanya miji ionekane, hawa wageni wanaokuja tuwe sehemu ya sisi ya kutamba. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho lakini si la umuhimu sana, mimi nikuombe Mheshimiwa Ulega, bunge litakapomalizika, naomba twende Bigwa Kisaki ukamkague yule mkandarasi, ile bilioni 6 ndo inakata miembe tu pale na kujenga vibanda viwili.
Asante sana.
Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Ulega, asante.